Likiweka mtu kule litakuwa vile alivyokuwa navyo vyote itabidi aviache kwa sababu ni vya mwenyewe. Ila mafanikio na baraka vinaanzia chini vinaenda juu. Unaweza kuona tofauti. Sasa fedha na dhahabu, madini zote, tanzanite na kila kitu. Uzuri ni Arusha umebarikiwa, kuna mkoa ambao unapatikana madini ambayo haipo duniani popote pale kasoro Arusha. Na hiyo serikali inachukua tu kama rasilimali, lakini vyote ni vya Bwana. Sasa Mungu anajivunia, anasema je, ikiwa nitamweka mtu awe msimamizi, huyo nimemweka kama wakili tu, asimamie mali yangu kwa uaminifu, asimamie migodi kwa uaminifu, lakini vyote ni vyangu, haina mwenyewe, haina mwenyewe. Hizi nguo tulizovaa hizi tulizovaa, hizi nguo zenyewe hizi za Bwana. Kwa sababu anasema mwanadamu alizaliwa uchi na akaondoka uchi, hana kitu. Tuna nini cha kujivunia duniani? Tuna kitu gani tunachoweza? Kwa hiyo mtazamo wa Biblia kuhusu uwakili ni kwamba vyote vilivyomo katika dunia hii ni mali ya Bwana, ikijumuishwa na sisi pia na wewe pia na mimi, sote tu mali ya Bwana. Soma Zaburi 24 mstari wa kwanza na uende wa 50 na 10 na 12.
Nchi na vyote vijazavyo
Vyote nini? Rudia tena.
nchi na vyote
Nchi na vyote viujazavyo ulimwengu huu ni mali ya Bwana,
ni mali ya Bwana, na dunia yote na wakao ndani yake.
na dunia yote na wote wanaokaa, dunia yenyewe ilivyo. Alafu Mungu ni wa ajabu, ukiangalia Mwanzo 1:1, Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Halafu nchi ikawa ni giza totoro, haina nini. Aliyeumba usiku na mchana. Leo tunaiona hii nuru na tunafurahia ni mchana, ni mazao ya sisi kufanya kazi na tukafanikiwa tukawa na hela. Huu ni kazi ya uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo uumbaji wote uko chini ya Mungu. Nenda 50, nenda hiyo 50, Zaburi 50 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Maana kila hayawani ni wangu,
Maana kila mnyama hayawani
na makundi juu ya milima elfu,
na makundi, nyati, sijui nini, na ng'ombe na nini, vyote,
na wajua ndege wote wa milima,
na wajua ndege wote wa milimani kwa majina,
na wanyama wote wa mashambani ni wangu.
na wa mashambani wote na wajua.
Kama ningekuwa na njaa ningekuambia.
Kama mimi Mungu ningetaka mmojawapo ya swala, mmojawapo nimle swala mimi Mungu, ama nimle sijui mnyama yeyote, anasema nisingehitaji ruhusa wala kibali cha maliasili, ningechukua tu nikala. Yote ni vya Bwana, yote ni vya Bwana. Bwana anasema vyote ni vyake, hahitaji kibali. Endelea.
Anamalizia kwa kusema, maana ulimwengu ni wangu na vyote viujazavyo.
Maana ulimwengu ni vyangu na vyote vinavyojaa ulimwengu. Unaweza kuona mtazamo wa Mungu kuhusu Biblia kwamba kama ni wakili basi Mungu ndio mwenye kila kitu. Twende pointi ya pili. Pointi ya pili inasema hivi: Mungu ndiye anayewasimamia wanadamu wote, akiwemo mimi na wewe, kutoka kuzaliwa hadi kufa. Hii ni sawa? Hii ni sawa? Aliyeweka kifo ni nani? Kuna wazushi fulani, oh, tunarudisha misukule, sijui misukule. Misukule ilienda wapi? Na iko wapi sasa? Huu ni uzushi tu. Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu kuanzia kuzaliwa. Na katika Ayubu 14 mstari wa kwanza anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Ina maana hata hao wanawake na wao wamezaliwa na mwanamke. Anasema siku zao za kuishi sio nyingi, anazijua nani? Mungu. Nakwambia hivi, Mungu ndiye anayejua siku zako za kuishi. Zimejaa taabu, zimejaa mafanikio, Bwana anajua. Sasa Bwana anachofanya, anatusimamia sisi.
Na unafikiri mapepo ama wachawi wakisema utakufa na Mungu akisema hapana, yana uwezo? Hayana uwezo wote. Mungu akisema no ni no, akisema yes kwa baraka za mtu, lazima huyo mtu abarikiwe. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetusimamia. Kuanzia tumezaliwa mpaka tutaondoka duniani, tuko katika mikono ya nani? Tuko kwenye mikono ya Mungu. Utasoma maandiko hapo kwa sababu ya muda. Point ya tatu. Utasoma Warumi sura ya 14 mstari wa 7 na wa 8. Mungu ndiye anatumiliki hasa sisi tuliookoka, tu mali yake. Nisome Warumi 14 mstari wa 7 na wa 8. Warumi, wasomaji wako hoi ama hai? 14:7 na 8.
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake,
Aishie kwa nafsi yake hayupo,
wala hakuna afaye kwa nafsi yake.
wala hakuna atakayekufa kwa nafsi yake.
Kwa maana kama tukiishi,
Kwa maana kama tukiishi, Paulo huyo, twaishi kwa Bwana.
twaishi kwa Bwana, au kama tukifa, twafa kwa Bwana.
Kama tunaishi ni kwa Bwana, kama tukifa ni kwa Bwana.
Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
Yes, tukiondoka tuko mali ya Bwana, tukiendelea kuishi sisi ni mali ya Bwana. Sema mimi ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 4, Mungu huwainua watu na ndiye huwashusha watu chini, ikiwa ni pamoja na kuwafanya wengine kuwa matajiri na wengine kuwa maskini. Hebu nisomee kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Yako maandiko mengine pale mengi sana waweza kuyasoma. Mungu ndiye kumuinua mtu. Sema Bwana niinue. Sema Bwana niinue. Niweke panapo nafasi. Umeona katika Kumbukumbu la Torati anasema Mungu ndiye anayewafanya watu wawe vichwa na sio mkia. Hiyo ni hali ya kuinuliwa. Nisomee andiko hilo haraka. Wasomaji wangu wako hoi.
Samueli.
Samueli ndio sura ya 2 mstari wa 7.
Bwana huua naye kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha.
Yes.
Hushusha chini tena huinua juu.
Ndio, huyo ni Bwana. Kwa hiyo huo ni mtazamo wa Biblia kwamba Mungu huwainua wanadamu na pia Mungu huwashusha watu. Kwa hiyo ukiwaona matajiri wasio na discipline kwa mali ya Mungu, wasio na heshima, Bwana atawashusha. Lakini wanyenyekevu huwapa neema wanaojua hii ni discipline ya Bwana, alinikabidhi kama wakili, lakini siku moja nitapeleka kwake. Hao watu Biblia inasema anawainua, humuinua mnyonge chini na kumketisha juu. Haleluya. Nami natoa unabii kwamba Mungu akuinue mwaka 2017, uendelee kuwa juu, uendelee kuwa juu, uendelee kuwa juu. Lakini matajiri, sikiliza, matajiri wa dunia hii wanaojivuna na mali ya Bwana, Bwana anasema atawanyang'anya, atawashusha, atawapa wenyewe wanaohitaji kumpa Bwana utukufu kwa mali zao. Pointi nyingine, sina muda wa kusoma maandiko na naona huku tumboni kumeisha kitu kabisa, hata na wewe kumeisha. D, point D. Chochote tulicho nacho si mali yetu hasa. Hatuna kitu tuweza kujivunia sisi, ila tumekabidhiwa tu na Mungu kama mawakili wake, yani waangalizi wa mali zake, na tutatakiwa kutoa hesabu ya uwakili wetu. Tulicho nacho hasa kuanzia sura tulizo nazo, wewe ni mweupe, ni mweusi, mrefu, mfupi, mwembamba, sijui mtu wa namna gani, hali zote tulizo nazo Bwana ametuumba kwa hali hiyo, lakini hatuna hasa cha kujivunia sisi, hatuna hasa cha kuona ni chetu ilivyokuwa. Tunasema hivi, Bwana ametupa tu kama waangalizi, ametupa tu kama mawakili, lakini kuna wakati Kwa kaburi. Sasa siku moja ule msiba umekuwa ni msiba mkubwa sana. Vijana wale ambao wanajua ukweli wa mambo, sijui vijana wale walisoma Biblia na wakajua hii andiko, wakamwambia pasta, unahubiri hapa na unakubali mtu azikwe na mali. Biblia yako inasemaje? Inasema tulikuja uchi. Nisomee andiko haraka sana, Timotheo ya kwanza sura ya 6 mstari wa 7.
Inasema hivi, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Yes. Hatukuja na kitu, hatuwezi kutoka na kitu. Hebu angalia, mtu anataka azikwe na suti na nguo nzuri za heshima, na kuna watu hawana hizo nguo, na anataka azikwe na hela, wakachukua hela zote benki na wamzike nazo, na kuna maskini wanahitaji pesa, na hizo pesa ni za Bwana. Sikiliza, wale vijana wakasema hivi, wakasema pasta, umesahau kusoma andiko la Timotheo ya kwanza sura ya 6 mstari wa 7 kwamba huyu tajiri anatakiwa aondoke na kitu chochote, anatakiwa aondoke uchi kama alivyozaliwa na mama yake. Hawezi kuondoka na nguo za heshima, hawezi kuondoka na utajiri, wakati sisi tunabaki hatuna kitu. Haiwezekani. Sikiliza, walishuhudia, walipomzika, baadaye jamaa walirudi nyuma, wakachukua kila kitu, mpaka sanduku wakachukua utajiri wote. Wakasema haiwezekani watu matajiri wanapigana na Biblia, waendaje hivyo hivyo? Wajamaa wakatoroka, wakachukua kila kitu. Unajua kwa nini Biblia inasema tulikuja uchi na tutaenda uchi? Hata hizi sanduku za heshima watu wanazikwa nazo sio sawa. Hawakutakiwa hata wazikwe na sanduku kama zile za kifahari. Hamna biashara kama hiyo. Hawakutakiwa hata wazikwe na suti, hata tai. Hawakutakiwa wazikwe na chochote kile. Unajua heshima ya wao kuzikwa na masanduku ya heshima, Mungu ameheshimu wale wanaoishi kwa sababu wasije wakapata harufu ya maiti. Ndio unakuta tumpeleke Bwana huyo kwenye nyumba ya milele. Anapelekwa huyo Bwana kwa sababu ya heshima, wale wanaoona pale wasiogope kuona yule mtu pale, harufu zile ikawanukia, lakini kiukweli yule mtu alitakiwa aondoke bila chochote kibibilia, aondoke uchi wa mnyama kama alivyokuliwa. Lakini kwa sababu wanaheshimiwa waheshimiwa pale, wasione nini, wasipate harufu ya maiti, wewe umekaa mochwari, hata wakapulizia perfume bado haina nguvu. Kwa hiyo nataka kufahamu kwamba vile vyote tulivyo navyo sisi sio mali yetu. Hakuna kitu hapa duniani kabisa. Somo la wakili linakataa. Kama unaweza kujivunia una mashamba, una fedha zimekaa mfukoni, una fedha banki na kwenye ATM na kwenye nani, kwenye nini, kwenye M-Pesa, Tigo Pesa, si Halotel Pesa, hata ingekuwa Airtel Money, hata ukawa navyo vyote, hiyo umekabidhiwa tu uvitunze na uvitumie kwa heshima. Mungu akitaka ile pesa ufanyie jambo fulani kwa ajili ya utukufu wa Bwana, hiyo pesa sio yako, lazima uitoe. Unajua, ngoja niwaambie, tuna ule utoaji wa ubembelezi sana. Toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho. Haturudi upande wa pili tukaona hiyo ndugu tunambembeleza na tunamwambia toa hivyo vitu alivyo navyo amevipata wapi? Amevipata wapi? Kama alifanya kazi, alifanya biashara, ni Mungu ndiye alimpa nguvu za kufanya kazi. Kama ni utajiri amepewa na Bwana, kama ni elimu na nini umepewa na Bwana, au na kitu cha kwako mwenyewe, huenda ungekufa ukiwa mtoto. Wewe ungekufa ukiwa mtoto. Kijana kabisa wangekunyonga ukapotea duniani. Kwa nini uliendelea kuishi na ukawa na fedha? Alafu Mungu akikwambia nataka kiasi fulani unitumikie nacho kwa ajili ya utukufu wangu mimi, alafu unasema hii pesa yangu bwana haiwezekani, haiwezekani. Pesa yako sio ya kwako, ni ya mwenyewe. Akikamata hiyo pumzi yako ukaona hiyo lugha ya kutafuta fedha zangu utaipata wapi? Hakuna biashara kama hiyo. Sikiliza. Chochote tulicho nacho si mali yetu. Nisoma. Okay, niko pale kwenye namba 1. Kuwa na fedha na mali kiasi fulani ni lazima. Hiyo ni sawa, ni jambo jema mno.
Nataka ubadilike, ujue kwamba pesa tuko nazo kiasi fulani, ziwe ni nyingi ziwe kidogo, ni njema, ni sawa, lakini Mungu ndiye amepeana kwetu na tunapaswa kuzifurahia tena kwa busara. Lakini anasema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri, heshima nayo na uzima. Ukiangalia pale unakuta vinatoka kwa Bwana. Kwa hiyo cha pili, sisi tu mawakili wa Mungu kwa kila kitu alichokiweka mbele kwetu, pamoja na nini? Fedha na mali zetu. Ukiangalia kwenye maandiko pale, hebu tusome Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 14 na wa 16. Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 14 16. Daudi anasemaje? Anakusanya Israeli wote kama washirika wa Bwana na anawaambia jambo. Someni haraka Nyakati wa Kwanza please, 29 mstari wa 10 na 4 hadi 16. Tafadhali.
Lakini mimi ni nani
Lakini mimi ni nani?
na watu wangu ni nani,
Na watu hawa ni nani? Hao watu wa Israeli.
hata tuweze kutoa kwa hiari hivi?
Hata tuweze kutoa kwa hiari hivi.
Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe.